Na Kenya inapaswa kubuni mkakati mwafaka wa kukabiliana na ulanguzi wa fedha ambao unatishia mifumo ya kifedha ya taifa hili.
Wakiongea wakati wa kongamano la kwanza kuhusiana na uhalifu wa kifedha, wataalamu wa masuala ya kifedha walionya kwamba kukosa kukabili masuala haya kwa dharura kutaathiri uchumi wa taifa hili kwa kiasi kikubwa.
Ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Inakisiwa kwamba Kenya hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 40 kila mwaka kutokana na shughuli haramu za kifedha. Mnamo mwezi Februari mwaka huu, Kenya ilianza kumulikwa kwa jopo la shughuli za kifedha kama taifa ambalo limesheheni ulanguzi wa fedha, hatua inayoonekana kusababishwa na shughuli haramu za kifedha. Wataalam wa masuala ya kifedha wanasema kutowianishwa kwa hatari zilizoko na hatua zinazochukuliwa kuzikabili kunaliweka taifa hili kwenye njia panda, na wanatoa wito wa hatua madhubuti za kisheria kuchukuliwa kukomesha visa hivyo.
We clean up shop, we learn to work together, we get solutions that would bring to the Kenyan financial industry to make sure that our systems, our businesses, our enterprise is not used by criminal elements to move dirty money, to clean proceeds of crime.
Kwingineko, pengo lililoko baina ya data yenye ithibati na sera limekuwa kikwazo kwa utekelezaji wa juhudi za kuimarisha uzalishaji chakula na kuongeza shehena chakula humu nchini. Katibu katika idara ya usimamizi wa mazingira John Elungata amehimiza taasisi za utafiti za umma na vyuo vikuu vya humu nchini kukadiria ushirikiano baina ya sekta za umma na binafsi ili kupiga jeki utafiti kuhusu mikakati ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga.
We are learning so that we can go back and try to salvage the kind of environment which we have grown in and the kind of environment that we really want. So I am very glad to be in this meeting that really looks at the agriculture, health and food.
Mwishowe, serikali imepiga marufuku sharti la bei ya chini ya majani chai ili kutoa fursa kwa zao hilo kuuzwa kwa bei inayoambatana na hitaji. Waziri wa Kilimo Dr. Andrew Karanja amesema udhibiti wa bei umekuwa ukisababisha ongezeko la majani chai ambayo hayanunuliwi katika mnada wa majani chai wa Mombasa, huku Kenya ikipoteza ushindani wake katika soko la kimataifa.
Due to the interventions we made, suspension of the minimum prices, which we did, the volume of tea which was stuck in Mombasa has significantly gone down.
Frederick Muoki, Darubini.